Mtazamaji bwana, watu wanazidi kujitokeza kuhusiana na sakata la MARIAM USWAZI baada ya kuweka watu kwenye magrupu ya michezo. Watu wametoa pesa na mwisho wa siku akavunja magrupu na kugoma kuwalipa watu ambao walikuwepo katika magrupu hayo. Amegoma kuwalipa pesa ambazo walikuwa wameshaanza kuzichangisha, jambo ambalo limepelekea watu hao bwana kujikusanya na kuelezea tu kuhusiana na kero hiyo, wakiwa wanaomba support, wanaomba msaada wa kisheria kwa namna moja au nyingine ili waweze kupata pesa zao. Umeona bwana, sasa hili jambo bwana la kuchezesha michezo inasemekana kwamba ni kosa la kuhujumu uchumi. Kwa hiyo kiserikali ni kosa, ni wote hawa wana makosa. Umeona bwana, kwa hiyo wanashindwa kuchukua hatua directly kumfungulia mashtaka kutokana na sababu hizo. Kwa hiyo wanaomba watafutiwe msaada jinsi ambavyo wanaweza wakapata msaada kuhusiana na pesa zao.
Alivunja magrupu, kuvunja magrupu, akatupigia hesabu zetu zote, kupiga hesabu kila mtu ikajulikana kiwango chake anachotakiwa kuwekewa, lakini kuwekewa hiyo pesa, anasema pesa siwekewi mpaka niingie tena mchezo mwingine nifidie. Sasa pesa.
Yeah, so wadau mbalimbali ambao walikuwa katika magrupu hayo ya kijumbe huyo MARIAM USWAZI ni kwamba amejitokeza kwa ajili ya kuomba msaada. Na hapa bwana, baada ya hizi video kusambaa kwa mitandaoni, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment. Kuna jamaa anasema bwana, huyo MARIAM USWAZI ni mwana, yani abagui nguvu za wanawake bila ya kuona shombo. Sijaona ni namna gani watafanikiwa kupata hizo fedha zao, ila labda kwa kufuatia msaada wanaweza kupata sehemu ya haki yao. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sasa si bora muweke hela UTT. Kuna mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kanunua TV mpaka chooni. Bwana, kuna mtu mwingine huyo MARIAM USWAZI inasemekana kwamba yeye maisha yake bwana anazidi, yani anazidi kuball au vipi bwana, amenunua TV, amefunga TV chooni mpaka kibarazani kwenye gorofa lake. Huku bwana wenzie huko ambao walikuwa wanacheza nao kwenye michezo hiyo wanalalamika huko kwamba hali zao ni mbaya, wanataka pesa zao, walikuwa wanahitaji, kulikuwa kuna malengo walikuwa nazo, lakini ndio hivyo tena mambo yamekuwa magumu. Kuna mwingine anasema bwana, dada nilijua hujaolewa, nilitaka nitengeneze mambo hapa. Kuna mwingine anasema bwana, huyu Mariamu mbona ni balaa. Kuna mtu anasema bwana, kwa hiyo mnaiomba serikali wasaidie, na wakati serikali imewaleteeni mabenki za kila aina na ilisema kabisa kwamba tunzeni pesa zenu kwenye mabenki. Nyie mnawakabidhisha watu tena hamwajui, hivi inaingia akilini kweli? Haya, poleni. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hadi kwa Maulidi bwana, mambo haya yameingia kweli, mji umeshachangamka. Kwa mtu anasema kwamba bwana, alisema mapema kabisa mje na akili zenu timamu, nyie hamuogopi. Yaani kwamba huyu MARIAM USWAZI katika mkataba wa watu kuingia katika magrupu yake akiwa kama kijumbe ameweka ilani kwamba mje na akili zenu timamu. Na watu of course wameingia kwenye magrupu, wamechangishwa, ameingia mitini na ameweka wazi kabisa kwamba hawalipi na hawana cha kumfanya, kwa sababu kisheria kitendo cha kuchezesha michezo na wewe pia kucheza mchezesha michezo wote ni wahujumu uchumi. Ya, bwana mtazamaji, moja kati ya story ambazo zina trend ndo hizo ambazo zinahusiana na issue ya hawa akina MARIAM USWAZI ambao huwaga wanaanzisha magrupu, na magrupu ambao wanaanzisha bwana ni kwa lengo la michezo ya upatu. Nadhani unaelewa kwamba kuna hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo huwaga wana hii tabia ya kuanzisha magrupu kwa ajili ya mambo ya kukopeshana fedha, and then baada ya kukopeshana bwana, moja kwa moja kinachofuata baada ya hapo wanakuwa kwenye mchezo. Yani huo mchezo sasa ni kwamba wanatoaga pesa kwa kila mmoja, yani kwamba kila mtu anakusanya kiasi fulani, labda amejiwekea kila siku unatoa 250,000 kila siku, alafu baada ya hapo ni kwamba kila siku pia labda kuna mtu anakusanyiwa hizo fedha, yani kila siku kuna mtu anatoka. Umeona bwana ni mambo ya michezo hayo, michezo ya fedha. Wadada wa mjini wanapenda sana kufanya hivyo vitu. Sasa huyu MARIAM USWAZI bwana, yeye ni moja kati ya vinara au kijumbe maarufu zaidi Tanzania, Dar es Salaam, kwa kazi hiyo ya kuchezesha michezo hiyo ya upatu. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea, unaambiwa kwamba huyu MARIAM USWAZI bwana ameamua kuto kuwapa pesa Yani kuto kuwalipa watu ambao walikuwepo katika michezo hiyo kulingana na utaratibu ambao walivyokuwa wameweka. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kuna katika mkataba kuna vitu ambavyo wenyewe pia wamevikiuka. Kwa hivyo basi yeye ameamua kuto kuwalipa kutokana na wao wamekiuka baadhi ya vitu katika mikataba ambao walikuwa wameandikiana hapo awali. Wakati wanaingia katika hayo mambo ya michezo ni kwamba kuna mikataba walikuwa wamewekeana kwamba ukichelewa kurudisha, ukichelewa kutoa pesa kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3, basi unafutwa na urudishiwi hata 100. Bwana, lakini pia vile vile ukifanya makosa yoyote yale kwenye kundi, yani ukifanya makosa kwenye kundi pia vile vile urudishiwi hata 100, yani unafutwa wanachama. Yani kwa kifupi ni kwamba ukifanya chochote kile ambacho kikapelekea wewe kufutwa wanachama, basi haurudishiwi hata shilingi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo, hicho ndo kitu ambacho kimewakosti hawa wadada ambao walikuwepo katika hiyo michezo, na inasemekana kwamba huyo MARIAM USWAZI bwana amegoma kuwalipa. Kwa hiyo kuna watu bwana walikuwepo katika michezo na hawajapata hata 100. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni, na wadau bwana wanaifuatilia hii kwa karibu sana kutaka kujua tu kwamba bwana imekuwaje kuwaje mpaka MARIAM USWAZI bwana amefanya mambo kama haya kwa wadau. Lakini pia vile vile kuna watu wamejitokeza kama ulivyoona, kuna watu bwana wamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna watu wamejielezea kwamba na wenyewe pia walikuwepo katika michezo hiyo, lakini ndio hivyo tena hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Na hivi vitu bwana, kwanza kabisa hii issue wanashindwa kwenda kumshitaki huyu MARIAM USWAZI kwa sababu hii michezo serikali ilikataza. Yaani mambo ya michezo ya upatu majumbani huko mitaani, bwana, hilo ni kosa kisheria, yani hiyo ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo basi hawa wadada hawana cha kumfanya kisheria huyu MARIAM USWAZI, kwa sababu hata kama ukisema kwamba ukamfungulie kesi hapo hapo na wewe mwenyewe pia unafunguliwa kesi vile vile na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo wadada hawa bwana wanashindwa kufanya chochote, wamebaki tu wakipiga makelele huko mitandaoni. Lakini pia vile vile imepelekea hii iwe moja kati ya story ambazo zina trend kweli kweli. Ndio maana serikali huwaga inasisitiza kwamba wadada ni heri au mtu yoyote yule ni jambo, maana sio wadada tu wanaofanya haya mambo ya michezo hii, hata wanaume nao pia tumeona na wenyewe pia wanalalamika kwamba hili jambo kimewalamba yani. Umeona bwana. Sasa hii issue bwana ilizuiwa na serikali, na serikali ikawa inahamasisha watu kutumia mabenki kuliko kufanya mambo haya ya kucheza. Mwisho wa siku ndo hivyo vijumbe wanakimbia na hela. Lakini pia vile vile ukiwa unafanya michezo kama hivi ni kwamba nchi inakuwa hainufaiki kivyovyote, yani hapo unakuwa kama vile umekwepa kodi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina make headline huko mitandaoni kwa sasa hivi, sio kawaida. Ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi sana wanaifuatilia. Lakini pia upande wa pili huku MARIAM USWAZI mwenyewe anaonekana anazidi kuishi lavish lifestyle, yani maisha yake ni mazuri kabisa. Bwana ana bonge moja la mjengo, ana gorofa au vipi bwana eh? Lakini pia vile vile bwana amefunga TV mpaka chooni, bafuni kuna TV mpaka kwenye kibaraza. Mambo hayo ya MARIAM USWAZI, kijumbe maarufu kabisa nchini Tanzania. Kuna watu bwana wameamua kumsomea Albadili MARIAM USWAZI, na baada ya kupata hizo taarifa MARIAM USWAZI kwamba anasomewa Albadili, basi moja kwa moja yeye ameamua sasa kufanya sherehe, yani kibao kata cha Albadili. Wakati watu wanamsomea Albadili, yeye ameamua kufanya sherehe ya kibao kata. Umeona bwana jeuri hiyo ya MARIAM USWAZI. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali au wadada mbalimbali bwana wamezidi kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuna watu unaambiwa kwamba wamekosa kodi, kuna watu wanasomesha watoto wao wanashindwa kuendeleza kuwasomesha watoto kutokana na kwamba walikuwa wamewekeza fedha nyingi katika michezo ya huyo MARIAM USWAZI, lakini ndo hivyo tena fedha zimeibua mgogoro, na katika huo mgogoro MARIAM USWAZI amegoma kurudisha fedha kwa watu wake wanachama ambao walikuwa wanawachezesha mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwa sasa hivi, wadau mbalimbali wanaizungumzia, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa upande wako jambo kama hili bwana, una kipi cha kusema? Nini kifanyike? Nini watu wajifunze? Watu